Na zaidi ya wanafunzi 102 kutoka chuo cha KIMT, Kenya Institute of Management and Technology, bewa la Kisii wanaitaka serikali iingilie swala la chuo hicho kukosa kuwasilisha majina ya wanafunzi ambao wanatarajiwa kufuzu katika chuo kikuu cha Eldoret baada ya kuhitimu masomo yao. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno ni kwamba uongozi wa chuo hicho umesalia kimya hata baada ya kubainika kwamba majina ya wanafunzi hao hayapo katika orodha ya mahafala.
Wanafunzi hawa wa taasisi ya usimamizi na teknolojia KIMT pamoja na wazazi wao walifika katika kituo cha polisi cha Kisii kueleza madhila yanayowakumba kwa mwaka wa pili sasa.
Sasa tulidhani tumefika pahali tunaweza saidiwa, lakini hata huko tuliona tu wakitembea huru, tunaambiwa graduation tena ni next year. Sasa swali yetu ni je, tulikuwa tumesoma karo, tumemaliza clearance form tunayo, hakuna subject zote tulimaliza na tuko na transcripts hizi za normal, mbona hakuna graduation?
Matarajio yao ya kufuzu na kushiriki mahafala yameambulia patupu. Wanafunzi hawa wanadokeza kwamba licha ya kulipa karo na kukamilisha masomo yao katika taasisi ambayo inashirikiana na chuo kikuu cha Eldoret, wamekuwa wakizungushwa tu. Wanafunzi hao wanahisi huenda uongozi wa chuo hicho una njama fiche, kwani hawapatikani afisini na hata kwenye simu.
I'm so much disappointed today because I don't know what I'm going to tell my parents. Everybody is prepared waiting for my graduation, but the school has decided to disappoint me.
Sasa kusikia hakuna, wakati kidogo nikasikia hakuna graduation. Mtoto ananiambia hakuna graduation. Sasa nikastuka, nikasema nitaenda wapi na nitafanya nini? Si huyu mtoto nilikuwa ninamsomesha na niko mimi peke yangu, mzazi baba yake hayuko. Sasa nimeshindwa, hao watoto wengine wanamfuata, nitawapeleka wapi?
Maafisa wa upelelezi DCI kutoka kaunti ya Kisii wakianzisha uchunguzi.
The sub-county criminal investigation officer advised them to go and come today with the payment details showing that basically they have paid for the graduation and clearance from the of the Kenya Institute of Management based here in Kisii for us to be able to proceed and maybe have an interview with them and visit the college and find out whether it is true those allegations are genuine.
Huku hafla ya kufuzu kwa wanafunzi waliohitimu ikiandaliwa hiyo kesho mjini Eldoret, wanafunzi hawa kutoka Kisii wakiwa wamesalia na hofu chungu nzima, huku wakitaka serikali kuingilia kati swala hili kusuluhisha madhila yanayowakumba kila kukicha. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.